Ni kwamba baada ya semi za spika wa Seneti Amason Jeffah Kingi wiki jana akiwa katika mazishi kaunti ya Bungoma, semi zilizowataka wazazi kuwajibikia swala la kuwafunza wanao maadili na likapokea hisia mseto kutoka kwa viongozi wengi nchini, wengi wakisema kuwa ni semi ambazo zilikuwa zikiunga mkono swala la utekaji nyara kwa vijana. Wakazi kutoka kaunti ya Kilifi, eneo la Mtwapa, hivi leo wameandaa maandamano kutetea usemi wa Kingi, huku wakisema kuwa Kingi hakumaanisha kuwa anaunga mkono utekaji nyara, bali ni vijana kuwaheshimu viongozi serikalini na wakubwa wao.
Watoto wasipofunzwa na wazazi watafunzwa na ulimwengu. Nadhani huu msemo si msemo ambao umeanza jana wala juzi wala leo. Ni msemo wenye unafunza vijana tangu jadi. Na tunavyojua sisi, kusema kweli, kama mtoto hajafunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu. Lakini hajamaanisha kwamba mtoto yule ashikwe ama atakayemshika ni nani basi. Polisi amepewa nafasi ya kushika mtoto? Hatujajua.
Kama mtoto hatapewa ile adabu na wazazi wake or na adabu na hatafunzwa kulingana na mambo ya dini, then huyo mtoto atapotoka. So sisi kama wakazi wa Kilifi tuomba kitu kimoja, kwamba viongozi wengine wa kutoka sehemu zingine waheshimu. Mr. Kingi, speaker, hakuongea vibaya kwamba mtoto afunzwe na wazazi wake. Aliongea kwa sababu huu msemo umekuweko tangu kitambo, hata sisi shuleni tumefunzwa hivyo.
Sema lile jambo ambalo limesemeka, wacha kutia chochezi pale ndani. Siasa bila chuki bwana. Hii mambo ya abductions, kila mmoja hapendelei kuona hizo shughuli. Hata bosi wetu Kingi hakusema hayo mambo eti kwa sababu alikuwa anamaanisha kwamba vijana endelee kutekwa nyara. Yeye alikuwa kuyasisitiza kwamba wazazi wapatie ulezi bora kwa watoto wao kwa sababu ya kuavoid mambo kama hayo.
Hili neno la kuwa vijana watafunzwa na ulimwengu alianzi leo. Tunaona ni vijana wengi sana wanakosa heshima kwenye mitandao kukashifu serikali na wazazi wao wanawaangalia. Unafika mahali mtu anaombea mwenzake kifo na hakuna mzazi anakanya mtoto. Kingi hakusema watoto watekwe nyara. Kingi amepeleka majukumu kwa wazazi, muambie watoto wenu waweze kuheshimu wakubwa. Na mtoto akikosa nidhamu, ulimwengu utamfundisha. Hilo alianzi leo. Kwa hiyo tungeomba wale viongozi wa juu, Martha Karua, Gachagua, tumeona umekuwa na chuki nyingi sana. Wewe ndo unaeneza sera mbovu ndani ya hii nchi. Sisi kama Pwani, sisi kama Kenya hatuna raha na hilo. Wewe kubali serikali imekutoa, uache wengine wafanye kazi.
Kwingineko, wakazi